Cha kwanza unatakiwa kukubaliana na ile hali au lile jibu ambalo umepewa kwamba ni no. Kaa na lile jibu, li accept kwamba this is it. Karibu katika episodi yetu nyingine, na leo tutakuwa tunazungumzia mada muhimu sana ya kukataliwa. Najua watu wengi tumepitia katika mambo mbalimbali, tumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo tumetamani vingekubaliwa kila mahali, lakini nina uhakika pia kila mmoja wetu amepitia kipindi ambacho alikataliwa katika vitu mbalimbali. Aidha ni kazi, ni shule, ni familia, ni mahusiano, lakini umekuwa katika hatua hiyo. Na leo tutaangalia namna ambavyo unaweza ukahandle ile rejection katika namna nzuri kiafya kabisa na ukaweza kutoka katika kipindi hicho, kwa sababu kuna watu wengi ambao wakiwa wamekataliwa wanakaa hapo kwa muda mrefu, wanajikuta wanapata vitu vigumu zaidi. Lakini hebu tuangalie namna chache ambazo zitatusaidia kuweza kutoka katika hicho kifungo. Na kiita ni kifungo kwa sababu ukikaa hapo kwa muda mrefu unapata maumivu, unapata shida, unapata changamoto mbalimbali. Ungana nami tuangalie namna chache sana za kuweza kukusaidia kuhandle rejection katika namna ya afya na kuweza kutoka katika kifungo hicho. Na kwa kuendelea, tunasema kwamba kitu cha kwanza ambacho mtu aliyekataliwa anakifikiria au anakidefine kwenye akili yake ni kwamba hatoshei. Yani you feel like you are not enough. So kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kuweza kuhandle rejection in a very healthy way, kwanza itabidi ukubaliane na jibu ambalo umelipata. Kwa mfano, umeenda kwenye interview ya kazi na ulipofika pale ukaambiwa sorry, hatuwezi kukuaccommodate au hauwezi kufanya kazi na sisi. Cha kwanza unatakiwa kukubaliana na ile hali au lile jibu ambalo umepewa kwamba ni no. Kaa na lile jibu, li accept kwamba this is it, ndivyo lilivyokuwa, kwa sababu kuto kuendelea kukubali kwamba ni kweli unapitia kwenye changamoto inakufanya uendelee kubaki na kufikiria na kujiuliza maswali mengi kwamba mimi nini, kwa nini mimi, kwa nini ilitokea kwangu, kwa nini haikuwa hivi, kwa nini imekuwa vile. Kwa hiyo ukikaa kwenye namna ya kulikubali lile jambo na kulikubali kwamba ni kweli limetokea, itakusaidia sana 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 kuweza kupona haraka kutoka kwenye rejection. Na hapo inaweza ikatokea kwenye situation nyingine kama watu kukataliwa labda na wazazi wao, mtoto anakuja kuwa mkubwa anaambiwa kwamba mzazi amekukataa kwa namna hii na hii. Kwanza hautakiwi kuona kwamba no, haiwezekani mzazi wangu akanikataa au haiwezekani mzazi wangu ananichukia. No, cha kwanza unatakiwa kuaccept kwamba hili ndio jibu ambalo nimepewa. Kuna wengine ambao umeenda mpaka kwa mzazi wako akwambia hapana, wewe sio mwanangu. Kubaliana kwanza na lile jibu. Hiyo ni namna nzuri au namna kubwa sana ya kuweza kuhandle rejection, na kwa sababu akili yako ikishakubali inakufanya uendelee kubaki salama na kuendelea kupona taratibu taratibu. Lakini kitu kingine ni kutafuta kile kitu ambacho kinakufurahisha, yani kile kitu ambacho unakipenda kifanye mara kwa mara. Kwa mfano, unakuta wewe ni mwanamuziki, unapenda kuimba, unapenda kupiga vyombo vya muziki, wekeza muda wako sana kwenye kufanya hivyo vitu, especially kama rejection yako haihusiani na kile kitu ambacho unakipenda. Kwa mfano, unaweza kuwa umekataliwa kwenye mahusiano, lakini haimaanishi kukataliwa kwenye mahusiano umekataliwa kwenye kile kitu unachokipenda ambacho ni muziki. Invest kwenye muziki, fanya muziki, imba kama unaimba, lakini don't sing out of anger kwamba una hasira unaimba kwa sababu umekataliwa. Hapana, fanya kwa sababu ni kile kitu ambacho unakipenda. Fanya kwa sababu ni kitu ambacho kinakupa nguvu zaidi, kwa sababu mara nyingi tunapofanya vile vitu tunavyovipenda tunapata more and more and more energy. Kitu kingine, jitahidi kufeel au kufeel kile kitu, just feel it. Usikatae, yani don't reject the rejection. Sawa? Namaanisha kwamba usitake kulazimisha kutokufeel kile kitu. Kwa mfano, umekataliwa au umeachwa kwenye mahusiano na una maumivu kiasi kwamba unatamani kulia unapofikiri kile kitu kimetokea. Usijizuie na kujifanya kwamba hakuna kitu kimetokea. Cry out. Lia, lia, lia. Na onyesha kama, yani Chochote ambacho kitakufanya ufanye ile pain yako ya kukataliwa iondoke, fanya, usijizuie. Utasikia mtu mwingine anakuambia mimi hata kama nikataliwa siwezi kulia, lakini deep down inside this person is crying. Ukifanya hivyo itakusaidia sana kupunguza uchungu. Na kuna watu wengine wanasema wakati mwingine machozi yanapunguza uchungu ambao unakuwa uko ndani. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kufeel kile kitu. Yaani sio kwamba ukae kwenye hicho, no, but feel it kwamba this is it. I'm feeling like najisikia nimechanganyikiwa, najisikia kulia, najisikia maumivu kwa kuachwa. Feel the moment. Kitu kingine, jitahidi sana kuzungumza na watu wengine, wanasaikolojia, watumishi wa Mungu, marafiki zako kwa habari ya kile kitu. Watu wengine wanakwambia yes, I have been rejected but I can't talk about it. No, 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 no. Zungumza. Zungumza kwa wale watu unaowaamini. Zungumza kwa wale watu ambao unafikiri maumivu yako yanaweza yakasikilizwa na wao. They can take that thing in their heart. Wanaweza kukutia moyo au wanaweza kukusikiliza hata kama ni kitu cha kijinga kiasi gani ambacho kimekufanya uone kwamba you are not supposed to be rejected but you are really rejected. Jitahidi sana kuzungumza na wale watu, jitahidi kuambia jinsi unavyojisikia. Kama umebahatika kuwa na mwanasaikolojia ambaye unazungumza naye mara kwa mara, mwambie unajisikiaje, unatamani kitu gani kifanyike, unatamani ufanye nini. Usibaki hapo huna mtu wa kuzungumza naye, kwa sababu wanasema kwamba wanasaikolojia wanasema kwamba unapopata wakati wa kulizungumzia jambo mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, inakusaidia sana kupata uponyaji kupitia kuzungumza. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na watu wa kuzungumza nao mara kwa mara, na usikae peke yako. Kaa na marafiki, kaa na ndugu, lakini hakikisha ni wale watu ambao unawaamini sana na unaamini kwamba hawatakusababishia tena maumivu mapya au hawatakusababishia tena wewe uone kama unakataliwa katika hali yoyote. Kitu cha mwisho, jitahidi sana kujifunza kutoka katika ile experience ya kukataliwa. Ni jambo gani ambalo ulikataliwa kwa hilo? Kupitia self evaluation itakusaidia sana kujua kwamba ni sehemu gani unatakiwa kujifunza zaidi. Kwa mfano, ulienda kuomba kazi na ukaitwa kwenye interview, lakini baadaye ukaambiwa hapana, hii kazi sio kwa ajili yako. Endelea kufanya research, endelea kuangalia kwamba ni kwa sababu gani na ni kitu gani ukifanyie kazi zaidi. Unahitaji kuongeza elimu zaidi, au kuna vitu ambavyo ulikuwa unavikosea katika mahusiano vikasababisha ukawa rejected. Je, ni kitu gani unaweza kukifanya bora? Usikae hapo chini ukiendelea kuona kwamba ndio imekwisha, ndio imekuwa hivi. Hapana. Je, kwako katika hivi vitu vichache ambavyo tumevizungumza, ni kitu gani kinaweza kufanya kazi kwako wewe mwenyewe? Jitahidi kujifunza zaidi, jitahidi kuelewa ni kitu gani hasa kinaweza kikafanyika kukusaidia wewe kuondoka katika rejection. Natumaini utakuwa umejifunza kitu kimoja au viwili ambavyo vitakusaidia sana kusogea mbele, kupata uponyaji kutoka katika kukataliwa. Na nafikiri sio kila kitu kinafanya kazi kwa kila mtu. Wewe utakuwa una kitu maalum sana ambacho kinafanya kazi kwa ajili yako. Asante sana kwa kutusikiliza, asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe na kushare. Mpaka wakati mwingine.